Kama nilivyokuahidi, basi umewadia sasa wasaa wa makala. Tunarejea hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na juma hili kumekuwepo na jukwaa la vijana lililoanza tangu jana na leo linakunja jamvi. Miongoni mwa washiriki ni kijana Paschal Masalu kutoka nchini Tanzania. Yeye ni afisa mtendaji wa ElimikaWikiendi kutoka nchini humo. Amefunga safari mpaka hapa kuja kushiriki kwenye jukwaa hili. Nimeketi naye na kumuuliza, Paschal, ujumbe gani wa vijana uliotoa Tanzania kuwasilisha kwenye jukwaa hili?
Vitu viwili vikubwa ambavyo nimeviona na ambavyo tumeweza kushirikishana hapa kama vijana. Cha kwanza kabisa ni swala zima la ajira, na kitu kingine cha pili ni swala zima ya uwakilishwaji. Vijana wanawasilishwa vipi maoni yao, vijana wanawasilisha vipi mitazamo yao katika nyanja mbalimbali, ikiwemo masuala ya kiserikali, kwenye masuala ya sera, masuala ya utungwaji wa sheria na vitu vyote ambavyo vinahusu maendeleo ya jamii.
Unatoka Tanzania, kwa upande wa Tanzania unakotoka, unafikiri vijana wana fursa hiyo, wana jukwaa la kutosha kushirikishwa na maoni yao kusikilizwa?
Ukisema jukwaa kunakuwa na vitu viwili ambavyo mimi vinaniingilia. Cha kwanza kabisa mimi kama mimi na jukwaa ambao ndio hilo Elimika, ambao vijana wanatumia pia kufikisha maoni sehemu mbalimbali. Lakini niseme kwa upande wa serikali, serikali imepiga hatua sana katika kuhakikisha vijana wanakuwa na wawakilishi. Kwa sasa hadi tuna mawaziri ambao ni vijana wanawakilisha katika sekta mbalimbali, lakini pia taratibu mbalimbali za chaguzi zinalenga na uwakilishaji wa vijana. Lakini bado changamoto tunayo kwa upande wa bara, kwa sababu wenzetu upande wa Zanzibar, Tanzania visiwani, wao wameweza kuanzisha baraza la wawakilishi la vijana, kitu ambacho sisi upande mwingine wa Tanzania bara bado haijaweza kuanzishwa. Lakini ndio jambo ambalo hata leo tulikuwa tunalizungumza kwenye mkutano kwamba namna gani serikali katika nchi tofauti tofauti zinaweka mabaraza maalum ya vijana ili kuweza kufikisha maoni katika nyanja mbalimbali za kiserikali.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni vyema kwa nchi kama Tanzania kuwa na baraza maalum la vijana hasa upande wa bara.
Ni kweli ni wazo jema sana na itasaidia kufikisha mambo mengi sana, kwa sababu nimeona watu kama Belgium wamesema hapa, watu kama Denmark wamesema namna ambavyo wao wanawaachia vijana kufanya, na pia wanawaachia vijana wawe kama nyenzo ya kushauriwa nao, kwamba vijana wanakaa pembeni wanajadili sera, alafu wanamuita waziri husika, anasikiliza na kuchukua maoni, alafu anaenda kwa ajili ya kuyatendea kazi.
Sasa nini ambacho unataraji kukibeba kwenye hili jukwaa, kukirudisha nyumbani?
Ni vingi sana, ni vingi sana. Kwanza kabisa kama nilivyosema mwanzo, swala la ajira na swala zima la uwakilishwaji wa vijana. Haya mawili makubwa, kwa sababu nilikuja nayo kama kilio cha vijana wenzangu, naondoka na majibu yake. Na tayari hadi sasa kwa siku hii tu ya kwanza nishapata mambo mengi tu ya kuwashirikisha vijana, lakini ipo mambo mengi ya kushirikisha, na naamini tukirudi nyumbani vijana wenzetu na jamii kwa ujumla kwa kweli watanufaika sana, na natazamia, nina hamu sana na shauku ya kwenda kuwashirikisha.
Asante sana Paschal Masalu, na usikose kujiunga nasi tena juma ijalo katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu, ambapo atazungumzia ElimikaWikiendi ni nini na inafaidisha vipi wananchi na hususan vijana nchini humo.